Siku tatu baada ya hazina ya kitaifa ya bima ya afya NHIF kuanza kutimiza mwongozo mpya wa kufadhili gharama ya matibabu kwa wateja wake watakaotumia hospitali za umma na za binafsi, muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU umetaka huduma za afya kuboreshwa pia. Aidha, katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli alionyesha wasiwasi wake kuhusiana na jinsi waajiri wanakwepa kuwalipia wafanyikazi wao makato yao.
I want to take this opportunity to warn the employers that soon we will catch up with them. Those who default to remit the monies that have already deducted from workers to NHIF, they will soon land in court.
NHIF italipa shilingi 1200 kila siku mgonjwa atalazwa hospitalini, tofauti na ilivyokuwa awali ambapo ilikuwa ikimlipia mgonjwa shilingi 600 za kila siku kulazwa. Wale watakaolazwa katika hospitali za kibinafsi watalipiwa shilingi 4000 ikilinganishwa na shilingi 2100 hapo awali. Kwa mujibu wa Mohamud Ali, mwenyekiti wa NHIF, ni njia moja ya kuboresha huduma za afya nchini.
The COTU Kenya appeals to the government to review the National Hospital Insurance Fund Act to make it mandatory for the government to pay contribution to cover other Kenyans who are not members of the fund, with a view of offering universal health care to all Kenyans. And this is to say that there must be a budgetary allocation from our national budget.
Hata hivyo, wasiwasi ni kuwa idadi ya wahudumu wa afya ni ndogo ikilinganishwa na wagonjwa wanaofika hospitalini.
The current trending discussion among doctors right now is how can I go to Australia? How can I go to the US? Because they have completely given up in the Kenyan system. And that is very serious. As a union, we are seriously concerned because, number one, the workers, the doctors who are remaining are being overworked. They are still being underpaid. The patients are not getting quality services.
NHIF itakuwa ikigharamia tiba maalum zinazohusisha mionzi. Bima hizo hazikuwa zikigharamiwa na huduma hiyo awali. Tiba kemia ya saratani itakuwa shilingi 25,000, tiba mionzi ikiwa shilingi 18,000, CT scan ikiwa shilingi 8,000, MRI ikiwa shilingi 15,000 na kliniki ya kila mwezi ikiwa shilingi 5,000. Diana Rose, QTV.